Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Kipindi ni darasa Shule ya Imani na Uponyaji, na somo ambalo tunaanza leo linaitwa Mapenzi ya Mungu Kuponya, ambalo linaongelea kuhusiana na mapenzi ya Mungu kuponya, au linajibu swali, je, ni mapenzi ya Mungu siku zote kuponya? Andiko letu la msingi linatoka katika kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 40. Baada ya kipindi tutakuwa na nafasi ya kuomba kwa ajili ya wagonjwa. Kwa kama wewe ni mgonjwa au na mtu ni mgonjwa, unaweza ukamrecommend link na akafuatilia kipindi. Biblia inasema Marko 1:40, akaja mtu mwenye ukoma kwa Yesu akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Noti hayo maneno, ukitaka waweza kunitakasa. Naye Yesu akamhurumia, akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka takasika, nataka takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Hiyo ni Marko 1:40. Andiko hilo hilo tunaweza kuliona pia kwenye Mathayo sura ya 8 mstari wa 2 na wa 3. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka takasika. Mara ukoma wake ukatakasika. Naona maandiko haya mawili, waandishi tofauti, lakini wameeleza kitu kile kile, hasa lile neno nataka takasika, nataka takasika. Huyu mtu alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Ugonjwa wa ukoma ulikuwa ni ugonjwa hatari, hata sasa ni hatari, lakini tofauti na zamani, hasa kwa tamaduni ya Wayahudi ilikuwa ni hatari zaidi, kwa sababu sio tu mtu anakuwa ni mgonjwa, lakini pia alikuwa anatengwa na jamii anapokuwa na ukoma. Kwa hiyo alikuwa hakai kabisa kwenye mji. Ndio maana unaona zile habari za wakoma wale saba kwenye Wafalme wa Pili sura ya wakoma wanne, Wafalme wa Pili sura ya 6 nafikiri. Unaona walikuwa wako nje ya mji, nje kabisa ya mji. Ni kwa sababu walikuwa wakoma hawaruhusiwi kuchanganyana au kujichanganya na watu wengine. Kwa hiyo sasa huyu mtu akiwa mmoja wa watu wa aina hiyo, akaja kwa Yesu, anamsihi, anamsujudia na kumsihi, akimwomba Yesu amtakase. Ukifuatilia ili andiko unagundua wazi kwamba shida kubwa ya huyu mtu ilikuwa ni mashaka kuhusu, haikuwa shida yake haikuwa uwezo, ilikuwa ni mashaka kuhusu mapenzi ya Yesu. Kwa huyu mtu hakuwa na mashaka kuhusu uwezo wa Yesu kuponya. Ndio maana unaona anasema waweza kunitakasa, maanake uwezo huo unao. Kwa hiyo shida yake haikuwa uwezo wa Yesu kupona, lakini wazi shida yake inaonekana kubwa ilikuwa ni kutaka kwa Yesu. Ndio maana anaanza kwa neno ukitaka waweza kunitakasa. Ninajua unao uwezo, lakini hapo kwenye kutaka, ukitaka waweza kunitakasa. Usipotaka hautanitakasa, lakini ukitaka unaweza kunitakasa. Kwa hiyo ukiangalia haya maandiko vizuri, unagundua huyu mtu alikuwa na mashaka na kutaka kwa Yesu na sio uwezo wa Yesu. Na ukweli ni kwamba hii shida, unajua neno la Mungu lilikuwa wakati linaandikwa lilikuwa liko very selective. Ni Roho Mtakatifu alikuwa anawaongoza hao waandishi kupick maneno muhimu. Kwa sababu ni wazi maandiko yanasema Yesu alikuwa na mambo mengi ambayo yangeandikwa yote vitabu visingetosha. Lakini kwa nini liliandikwa hili? Ni kwa sababu hapa kuna vitu muhimu sana ambavyo tunaweza kujifunza. Na mara zote ambacho nimekuja kugundua kwenye hasa mifano ya uponyaji ya Yesu ambayo imeandikwa, Ukifuatilia vizuri, lengo sio kuonyesha tu Yesu aliponya, lengo ni kuonyesha namna alivyoponya, lengo pia ni kutupatia fundisho fulani. Sasa hata ukiangalia hapa unaona kabisa kuna fundisho kubwa sana linalohusiana na mapenzi ya Mungu kuponya. Unajua watu wengi leo hawana mashaka kabisa na uwezo wa kuponya. Wanajua kabisa Yesu anaweza kuponya, Mungu anaweza kuwaponya. Mtu ukimuuliza unajua Mungu anaweza kukuponya, anasema Mungu anaweza kabisa kuniponya, tena anaongea bila shaka. Lakini wengi sasa wanapata shida kwenye mapenzi. Je, anapenda kuniponya? Na mara nyingine sasa hii imeleta shida zaidi kwa sababu kuna ile dhana inayosema kwamba Mungu kila anachotaka Mungu kufanya anakifanya. Kwa kama hakijafanyika ni wazi, ni ishara ya kwamba Mungu hajataka, kitu ambacho hakina usahihi kimaandiko. Sio kila ambacho kinafanyika ni Mungu ametaka, na sio kila ambacho hakifanyiki ni Mungu hajataka. Sasa tukija tu kwenye hii topic yetu, matatizo makubwa ya watu wengi kwenye eneo la uponyaji, moja ni je, ni mapenzi ya Yesu kuponya? Ni kutaka kwa Yesu. Na tatizo la pili, mtu ambaye amevuka kwenye mapenzi, kwa sababu kuweza si tatizo kubwa, kutaka mapenzi ya Yesu kuponya ni tatizo. Mtu ambaye amevuka kwenye mapenzi ya Yesu kuponya ameingia kwenye tatizo la pili. Je, ni wakati sahihi wa Yesu kuponya? Haya ndio matatizo mawili makubwa. Sasa tunapojifunza hili fundisho kama hivi vitu, maana yake wakati wa Yesu na mapenzi ya Yesu kuponya vingekuwa ni sahihi kuvifikiria au kuvipa uzito linapokuja swala la uponyaji, ninaamini tungeviona wazi kwenye maandiko. Kwa hiyo na hicho ndio ambacho tutaenda kukiangalia. Ukifuatilia maandiko, hakuna mahali ambako unaona haya maswali yalikuwa yamewekewa msisitizo au unayaona kwa wazi kabisa. Labda unaona Yesu analetewa mtu kuponya, alafu asimponye na kumwambia labda sio mapenzi yangu upone, au sio muda wako wa kupona, au sio muda wangu wa kupona. Kwa hiyo ukifuatilia maandiko huoni moja kwa moja, isipokuwa kuna kesi tatu ambazo ndio kama zinaleta maswali, ambazo zinaleta maswali ya mapenzi ya Yesu kuponya na wakati wa Yesu kuponya. Kwa wakati tunaweka msingi wa hili fundisho, nataka tuziangalie kidogo hizo kesi tatu, na nafikiri kwenye video hii nitaongelea kesi moja, alafu video nyingine zinazofuata nitazungumzia kesi nyingine. Na kesi ya kwanza tunaiona ni ya mwanamke Mkananayo ambayo inapatikana kwenye Mathayo sura ya 15 mstari wa 21 mpaka 28. Hii kesi ni muhimu sana kwa sababu itaweka msingi mzuri sana hasa kwenye eneo la mapenzi ya Mungu kuponya, mapenzi ya Mungu kuponya. Kwa sababu hii kesi pia ni kati ya kesi ambazo zimeibua maswali kidogo, na wakati mwingine zimekuwa kuna Wakristo wengine wamekuwa challenged kupitia kesi hii, na mimi nataka tuisome alafu tuiangalie kwa kina. Mathayo sura ya 15 mstari wa 21 mpaka wa 28. Maandiko yanasema, Yesu akaondoka huko akaenda pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo, noti hayo maneno, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti Yesu akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu, wala yeye Yesu hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele. Yesu akajibu akasema, sikutumwa. Anamwambia Yesu huyu mwanamke, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja huyo mwanamke akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Yesu akajibu akisema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa? Yule mwanamke akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Hii ni kesi ya kwanza ambayo inaweza kuinua maswali kuhusu mapenzi ya Mungu kuponya na wakati wa Mungu kuponya. Mapenzi ya Mungu kuponya na wakati wa Mungu kuponya. Na ninajua ukisoma tu unaona ni kama ina maswali mengi kuliko majibu, na unaweza ukajiuliza kwa nini imekuwepo, mbona ni kama inaleta maswali mengi. Sasa kabla sijaielezea vizuri kesi hii kutokana na somo letu la mapenzi ya Mungu kuponya, nataka tufahamu mambo yafuatayo kuhusiana na mfano huu. Jambo la kwanza, huyu mwanamke hakuwa Myahudi, hakuwa Mwebrania, hakuwa Mwisraeli, bali alikuwa ni mtu wa mataifa, alikuwa ni mtu wa nje ya Israeli, mtu wa mataifa ambaye ameitwa Mkananayo. Mkananayo alikuwa ni mtu wa nje ya mataifa. Hilo ni jambo la kwanza la muhimu kabisa la kunoti kwenye mfano huu. Lakini namba mbili, kipindi hiki anaomba aponywe na Yesu ilikuwa ni kipindi cha mpito, ilikuwa ni transition period. Kwa kipindi cha mpito kutoka Agano la Kale kuelekea Agano Jipya. Ilikuwa ni kipindi cha mpito kutoka Agano la Kale kuelekea Agano Jipya. Na tukieleza technically kabisa, hiki kilikuwa ni kipindi cha Agano la Kale. Ilikuwa ni kipindi cha Agano la Kale kwa sababu Agano Jipya lilianza baada ya msalaba, baada ya kufufuka kwa Yesu. Jambo la tatu ambalo unapaswa ulione kwenye andiko hili, Yesu ni mjumbe wa Agano Jipya, lakini aliishi kabla ya Agano Jipya na kuanza kulitambulisha Agano Jipya. Aliishi kabla ya Agano Jipya, kabla Agano Jipya halijaanza rasmi, ndicho ninachotaka kusema. Yesu ni mjumbe wa Agano Jipya, lakini aliishi kabla ya Agano Jipya kuanza rasmi, na kusudi la kuishi kabla ya Agano Jipya kuanza rasmi ni ili alitambulishe Agano Jipya. Kwa aliishi Agano la Kale ili alitambulisha Agano Jipya, alafu akalianzisha na Agano Jipya. Jambo la nne ambalo unapaswa kulifahamu, kimpango na kimkakati wa Mungu, Yesu alikusudiwa aanzie Israeli. Yesu alikusudiwa aanzie Israeli, kisha ndipo afikie mataifa baada ya msalaba. Kwa kusudi la Mungu ilikuwa Yesu aanzie Israeli, alafu baada ya msalaba ndipo aingie kwa mataifa. Na lengo ni nini? Kwa sababu Waisraeli tayari walikuwa wanamfahamu Mungu, mataifa walikuwa hawamfahamu Mungu. Kwa hiyo ingemchukua muda mrefu sana kumtambulisha Mungu kwa mataifa kama angeanzia mataifa, wakati kwa Israeli ilikuwa tayari wanamjua Mungu, walihitaji tu kutambua mfumo mpya wa Agano Jipya, kutambua Mungu anavyotenda katika Agano Jipya na kumtambua Yesu kwa wazi katika mwili. Jambo lingine ambalo unapaswa kufahamu, siku zote Yesu amekuwa anaongea kwa mifano. Siku zote Yesu mara nyingi, kama si mara zote, amekuwa anaongea kwa mifano. Na jambo la sita la muhimu sana la kufahamu, maisha ya Yesu duniani yanafunua mpango wa Mungu hapa duniani. Sasa baada ya kuyasema hayo mambo briefly, ninataka tuingie kwenye haya maswali. Sasa nimekupa huo mwanga kidogo, na kutokea kwenye huo mwanga unaweza kuona tayari ni kama vile maswali mengi yanaanza kujibiwa kutokea hapo. Swali kubwa la kwanza, kwa nini Yesu alisema hakutumwa kwa ajili ya huyu mwanamke? Kwa nini Yesu alisema hakutumwa kwa ajili ya huyu mwanamke? Kwa sababu anasema kwa nini Yesu alisema hakutumwa kwa ajili ya huyu mwanamke? Na swali la pili, kwa nini Yesu alisema siwezi kukitwaa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa? Kwa nini Yesu alisema siwezi kukitwaa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa? Sasa nataka niajibu haya maswali kwanza, alafu tutaendelea kuyafunua mapenzi ya Mungu kuponya.
Yesu kwa nini alisema siwezi kutoa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa? Kwa sababu Yesu siku zote amekuwa anaongea kwa mifano. Kuna watu wanauliza, je, Yesu alimuita huyu mama mbwa? Si kweli, Yesu hakumuita huyu mama mbwa. Yesu anaongea kwa mifano. Ndio maana unaona kwenye Mathayo sura ya 5 neno la Mungu linasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Sasa mimi na wewe tunajua chumvi inatiwa kwenye mboga. Sisi sio chumvi ile ya kutiwa kwenye mboga, lakini sisi ni watia ladha ulimwenguni. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Tunajua nuru inatoka kwenye taa. Sisi sio taa kwa maana ya physical, lakini sisi ni watia nuru kwenye ulimwengu. Lakini pia unaona maandiko yanasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Tawi lisilozaa kwenye Yohana 15. Kwa hiyo haimaanishi sisi ni miti, lakini ni lugha ya mfano. Yesu anasema kwenye Yohana sura ya 10, kondoo wangu waisikia sauti yangu. Na anasema pia atabagua kondoo na mbuzi. Na kondoo wa Yesu ni sisi. Haimaanishi sisi ni kondoo wanyama wenye mapembe, lakini ameongea kwa lugha ya mfano. Kwa hiyo kwa nini Yesu alisema kwa huyu mama siwezi kutoa chakula cha watoto na kuwapa mbwa? Hiyo ilikuwa ni lugha ya mfano. Na labda nikirudi kwenye ile swali la kwanza kabla sijarudi la pili. Yesu alisema, kwa nini Yesu alisema hakutumwa kwa ajili yake? Yesu maandiko anasema kwenye Yohana 11 sura ya kwanza mstari wa 11 anasema alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Unajua huyu mama alikuwa ni mfano huu ulikuwa ni mfano unaonyesha haki ya kiuponyaji kwanza. Huu ulikuwa ni mfano unaonyesha haki ya kiuponyaji kwa kipindi hicho. Yesu alikuja kwa ajili ya Israeli, alafu Israeli wakimkataa ndipo aje kwa mataifa. Na wakati huo uponyaji ulikuwa ni agano la Mungu na Israeli. Uponyaji ulikuwa ni agano la Mungu na wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa ndio wana agano na Mungu, ndio walikuwa Mungu wao, walikuwa ndio wanamjua Mungu. Mataifa wengi walikuwa hawamjui Mungu, walikuwa ni waabudu miungu. Kwa hiyo uponyaji haukuwa agano lao, hakuwa na kitu cha kiagano. Kwa hiyo ndio maana unaona kwenye Kutoka sura ya 15 mstari wa 26 unaona Mungu anasema, anajiita mimi ni Mungu nikuponyaye. Ili ilikuwa ni agano la Mungu kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo wakati huu, kipindi hiki ilikuwa ni kipindi cha agano la kale, agano jipya lilikuwa halijaanza. Kwa hiyo ni wazi kabisa ambaye alikuwa Yesu alikuwa Mungu alikuwa yuko committed, alikuwa ana kisheria za kiroho anabanwa kuwaponya Israeli kwa sababu ana agano nao, na hakukuwa na sheria ya kiroho ambayo inambana kuponya mataifa kwa sababu hakukuwa na agano kati yake na watu wa mataifa. Sasa kumbuka, Yesu nimesema ni mjumbe wa agano jipya aliyetumikia agano la kale kwa lengo la kulitambulisha agano jipya na kulianzisha agano jipya rasmi. Kwa wakati huu mwanamke anamwendea Yesu kuomba uponyaji, ilikuwa bado agano jipya halijaanza. Kwa hiyo alikuwa kisheria wa mataifa walikuwa hawajaingizwa kwenye agano la uponyaji. Kwa uponyaji ulikuwa ni haki ya kiagano ya watoto wa Mungu, ambao watoto walikuwa ni wana wa Israeli. Kwa hiyo mwanamke huyu hakuwa anahesabiwa kama mtoto kiagano, alikuwa ni nje. Uponyaji ulikuwa ni mkate wa watoto. Uponyaji ulikuwa ni mkate wa watoto. Sasa damu ya Yesu na kazi ya Yesu msalabani na kufa na kufufuka kwake ndio kulianzisha rasmi agano la jipya, na agano hilo ndilo ambalo liliwaingiza mataifa kuwa watoto wa Mungu wenye haki ya kuponywa kama vile Israeli walivyokuwa na haki ya kuponywa. Biblia inasema agano la urithi lilipo lazima iwapo mauti yake aliyelifanya. Kwa hiyo hata lile la kwanza alikuanza pasipo damu. Unaweza kuona kwenye Waebrania sura ya 9 mstari wa 16 na wa 18.
Kwa kulikuwa hakuna agano la mataifa mpaka kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba ilichofanya ni nini? Kazi ya msalaba ilifanya vitu viwili. Namba moja, iliondoa kiambaza kati ya mataifa na Israeli. Kwa sisi na wana wa Israeli tukawa kitu kimoja katika roho, lakini pia ikaondoa kilichokuwa kinatuzuia kati yetu na Mungu. Mungu akawa sio tu muumbaji wetu, Mungu akawa pia baba yetu. Na hiyo unaiona Yesu anapofufuka anasema siwaiti tena rafiki, bali mmekuwa ndugu, mmekuwa, anaenda kwa baba yangu ambaye pia ni baba yenu. Na unaiona kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 13 mpaka wa 19, lakini nitasoma wa 13 mpaka wa 16, alafu nitaenda mstari wa 19. Lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi, anaongelea kina nani? Mataifa. Maana yake wewe mama Mkananayo, mliokuwa mbali, uliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa namna gani? Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili wawili, watu gani? Israeli na watu wa mataifa, kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui wa kimwili kwa mwili wake, alikwisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndio sheria ya amri zilizopo katika maagizo. Unaona kulikuwa na sheria ambayo ilikuwa inazuia, inatutenga, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Wawili ni watu gani? Israeli na mataifa. Akawapatanisha wote wawili, maana yake Israeli na mataifa, akawapatanisha na Mungu katika mwili mmoja. Kwa wote tunaenda kwa Mungu sasa kupitia kazi ya msalaba, kwa njia ya msalaba. Akiisha kufisha ule uadui kwa huo msalaba, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Maana yake watoto wa Mungu wanaostahili uponyaji ambao ni chakula cha watoto. Kwa hiyo baada ya hilo andiko, baada ya kazi ya msalaba, tunaona sasa yule mwanamke na sisi wote sasa tumeingia kama watoto. Kwa tunapomwendea Mungu kwa ajili ya uponyaji sasa, asemi ni siwezi kukitoa chakula na kuwapa mbwa, anatuligadi sisi kama watoto wake. Ni watoto tunastahili chakula. Uponyaji ni chakula cha watoto, na kila mzazi anawajibika kumpa mtoto wake chakula. Mungu kama baba yetu kupitia kazi ya msalaba anawajibika kutupa sasa chakula hiki cha uponyaji. Tuna haki ya kuponywa, tuna haki kama watoto wa Mungu wa kuponywa, kama vile mtoto alivyo na haki ya kula chakula cha baba yake. Mtoto anapoenda mezani kwa baba yake, haendi kama ombaomba, anaenda kama mwenye haki ya kula. Kupitia kazi ya msalaba tuna haki ya kuponywa, tuna haki ya chakula. Uponyaji ni chakula chetu. Lakini jambo la muhimu sana kutokea kwenye hayo maandiko, ukitaka kugundua kuna kitu tulikuwa tunafundishwa na sio hasa ile kukataa kwa Yesu kuponya. Angalia mwisho kabisa mstari wa 28 kwenye Mathayo 15, anasema ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Kama haya yote yangekuwa ni kizuizi, huyu mama asingeponywa. Lakini pamoja na haya yote ambayo nimeyasema, alikuwa mataifa, alikuwa astahili kuponywa, alikuwa na vitu hivyo vingine vyote ambavyo tumevisema, lakini tunaona bado Yesu alimponya kwa imani. Maanake tunaweza kupata funzo, lakini tunaweza kuyaona mapenzi ya Mungu kuponya, kwa sababu pamoja na vizuizi vingine vyote hivyo, unaona wanafunzi wanakataa asiponywe, Yesu ni kama anakataa mara kadhaa asiponywe, lakini bado unaona huyu mama aliponywa, na hii inathibitisha ya kwamba siku zote ni mapenzi ya Mungu kuponya. Mungu akubariki sana. Nataka niombe kwa ajili ya wagonjwa. Kama wewe ni mgonjwa, unaweza ukaweka mkono mahali ambapo unaumwa. Hii ni shule ya uponyaji, imani na uponyaji, na naamini kupitia neno hili nguvu ya Mungu inaenda kukugusa na kukuponya. Baba, katika jina la Yesu. Kama sijaomba kwa ajili ya wagonjwa, unamhitaji Yesu, unahitaji kuokoka kama hujampa Yesu maisha yako. Kwa hiyo ninakuongoza sala ya toba ya wokovu kwa ufupi.
alafu nitakuombea wewe ambaye ni mgonjwa. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe na uniokoe. Tangu sasa nimeamua kukufuata wewe, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima, na uniokoe katika jina la Yesu. Amen. Kama ni mgonjwa, weka mkono mahali ambapo unaumwa. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako ambaye ana changamoto ya afya. Ninakuamini pamoja na yeye. Ninaamini juu ya uzima wake. Ninaamini juu ya afya yake. Ninaamini juu ya kupona kwake, na sio kesho, sio baadaye. Ninaamini kupona kwake sasa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, pokea uzima, pokea uponyaji, maumivu yaachie, mateso yaachie, kila ugonjwa uachie kwa jina la Yesu. Hiyo roho nyuma ya magonjwa ninaikemea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaiamuru ikuachie na uwe mzima tangu sasa katika jina la Yesu. Ninatangaza uzima wako, ninatangaza kufunguliwa kwako. Kama ulikuwa huwezi kutembea, ninakutangazia kutembea. Kama kuna kiungo kilikuwa kina shida, natangaza uzima wake. Kama kulikuwa na tatizo lolote la moyo, la figo, la mapafu, la upumuaji, la mfumo wa damu, ninatangaza uzima tangu sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Inuka uende, nguvu ya Mungu imekuponya na umekuwa huru tangu sasa katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Mimi ni Mwalimu Francis Langula, na unaweza ukasubscribe kwenye channel yetu na kuendelea kupata mafundisho. Na kama Mungu amekuponya unaweza ukatuandikia kwa WhatsApp namba ambazo zinaonekana hapo kwenye skrini yako. Asante sana. Mungu akubariki. Amen.